Ni nini hiki tunachokiona? Joto kali, umeme mtu utoi. Eh? Mambo gani haya jamani? Sasa majirani leo nataka niwafundishe swala usafi. Hmm? Usafi ni kitu cha msingi cha muhimu sana. Mtu anaweza akaanza kushangaa, oh Mwakija, oh Mwakija, mbona anang'aa? Hakikisha mtu na meno 32 unakuta na mswaki mmoja tu. Meno 32 mswaki mmoja. Kwa nini mwanaume usijaribu kubuni kuhakikisha kwamba una miswaki, kila jino linakuwa na mswaki wake? Kila jino hakikisha lina mswaki wake. Umeona hapa kwanza nimeanza na miswaki miwili. Hii kwa ajili ya mbele tu. Huu mmoja ni kwa ajili ya hapa, umeona? Na huu hapa mwingine ni kwa ajili ya chini hapa. Chini au juu. Unaona? Hii miswaki mingine kwa ajili ya ndani. Kila jino lazima liwe na mswaki wake. Kila jino liwe na mswaki wake. Kuna jino linasumbua la huku ndani. Lazima uangalie shape ya mswaki kwamba inafikaje. Uweze ukachukua mswaki huu, uweze kusugua huku ndani. Ili unafahamiana kwamba mimi nasugua jino Franco. Hata kama mswaki ukifanya makosa hujasugua jino vizuri, unaushtaki. Why? Kwa nini? Jino lako halijang'aa. Kwa nini? Sasa ni vitu vya kujielewa. Ni vitu vya kujielewa, lakini miswaki ni muhimu. Ndio maana hata ukiangalia sasa hizi nina mataulo. How many towels? Nazo mbili. Kuna taulo la chini na taulo la juu. Watu wengi wanashangaa sana. Watu wewe una taulo la chini na taulo la juu. Kama Mungu alivyokuumba kuna chini na juu, yani kichwa na mkia.